Makofi tafadhali ya nguvu.
Hili ni jukwaa la kodi na uwekezaji lililowakutanisha wadau mbalimbali likilenga kuangalia mambo kadhaa ikiwemo kuimarisha ushirikiano baina ya sekta binafsi na serikali, kuwapa wadau fursa ya kutoa maoni ya kimkakati ya kuboresha mifumo ya kodi na ujumuishaji wa wadau katika maandalizi ya bajeti ya mwaka 2024-2025. Wadau wakubwa katika jukwaa hili ni sekta binafsi na wafanyabiashara ambao katika kusanyiko hili wameibua hoja ya kuangaliwa kwa mfumo wa ulipaji kodi iliyopo sasa ambayo haimgusi mfanyabiashara ambaye sekta yake haijarasimishwa kwenye mfumo hiyo.
Moja wapo changamoto tunayoikumba katika mfumo wetu wa kodi ni kuwa na sehemu ya makusanyo chache, na mara nyingi hizo hizo ndio zinatolewa macho katika kuongeza kodi. Mfano, 80% ya mapato ya ndani ya kikodi ambayo ni domestic tax revenue hukusanywa kwa takribani kampuni 400 kubwa ambazo ni large taxpayers. Sehemu kubwa iliyobaki ya walipa kodi huchangia asilimia ndogo tu ya kodi. Tuhakikishe kuwa sekta rasmi inaendelea kuvutia kuliko kubaki kuwa sekta isiyo rasmi.
Nashauri watu wote wawepo kwenye kodi, kwa sababu nchi zote duniani wako kwenye mfumo wa kodi kwa watu wote ambao wanafanya biashara. Kwa hiyo sheria hizi zimepitwa na wakati.
Iwarudishie vitambulisho, iwafundishe kulipa kodi. Na mimi nafikiri ile habari ya kusema kwamba mtu mwenye turnover ya milioni 4 asilipe kodi iondoke.
Lengo la kodi ni kufanya tax base iwe kubwa, kwamba watu walipe wengi. Wakilipa wengi, manake uta collect kwa udogo, lakini at the end utakuwa na kapu kubwa sana, na matokeo yake utakuza uchumi.
Sikia hapo wajasiriamali wadogo wanapiga makofi lilipotoka pendekezo kwamba waandaliwe sera yao. Haya yote hayakuwepo. Kwa hiyo uko umuhimu bado wa kuasili upya mfumo wetu wa kodi uendane na mabadiliko makubwa katika mfumo wa uchumi ambayo yamefanyika.
Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba anakiri kuwa bado kuna changamoto kubwa katika ulipaji wa kodi kwa hiari na hivyo jitihada zinahitajika.
Ulipaji wa kodi kwa hiari, hasa matumizi ya mashine za kielektroniki na utoaji risiti, bado ni mdogo na unakumbana na visingizio vingi mno. Kwa mfano, kuna wakati kutoa risiti kunatumika kama discount, yaani punguzo kwa muuzaji wa bidhaa anapotaka kumuuzia mnunuzi kwa bei nafuu. Mnunuzi anapoulizia bei anapewa kwamba kama unataka bei yenye risiti, bei yake ni hii, ambayo bei hiyo inakuwa juu kuliko anapopewa bei isiyo na risiti.
Jukwaa hili la kodi na uwekezaji kwa mwaka 2024 linatarajia kuhitimishwa hapo kesho na kuja na mapendekezo ya pamoja kuhusiana na maoni yaliyowasilishwa na wadau mbalimbali wa masuala ya kodi na uwekezaji. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.